Uongozi ni jambo la furaha, ukikumbuka kwamba nilichukua Yanga ambayo ilikuwa shimoni, Yanga ambayo ilikuwa tembeza bakuli na bakuli ilikuwa lienei. Kwa hiyo kufikia hatua ya leo baada ya miaka mitatu najisikia ni mtu mwenye furaha, na ndio sababu nimeamua kuitisha uchaguzi mwaka mmoja kabla ya muda wangu, ili angalau turuhusu watu wengine waendeleze nini lile gurudumu. Kubwa zaidi la mafanikio haya, la kwanza ni umoja, lakini la pili ni kubadilisha mfumo wa nini wa uendeshaji wa klabu yetu, na la tatu ujenzi wa timu imara na imani kwa maelekezo ya Mwalimu Nabi, benchi la ufundi, wale wachezaji ambao alituambia tuwatafute kabla ya usajili mpya hujaisha watapatikana. Tukishafanikiwa hilo, kujenga timu tena imara, kukawa na amani, basi mimi na imani Yanga itakwenda mbele.
Kwa namna ambavyo umetazama sasa uongozi mpya ambao unatarajia kuja, ikizingatiwa Hersi hana mpinzani kwa sasa hivi, imani yako juu yake ipoje na utendaji kazi wake unadhani ataifikisha Yanga pale unapotaka?
Yeah. Hersi kwanza ni kijana mdogo ambaye ana uelewa mkubwa wa mambo. Kwa bahati nzuri mipango yote toka naingia madarakani nimekuwa na yeye. Kwa hiyo hamna hata jambo moja ambalo nilifanya bila na yeye kuwa ameshiriki. Na imani kwamba nilisema kule Dar es Salaam kwamba na imani timu nimeacha kwenye mikono salama. Kwa hiyo ni kijana ambaye nimekuwa naye miaka mitatu yote na na imani kwamba ataendelea. Ndio sababu nimezunguka kuambia wananchi timu iko wapi? Timu iko salama.
Yanga unatamani iweze kufanya kitu gani ili iweze kufikia yale ambayo unatamani? Unatamani ambacho kitu ambacho unaona hujakikamilisha kwa muda wako kiweze kuendelezwa.
Hapana, ahadi zangu nilizoahidi zile tano zote zimetimizika: umoja, utawala bora, mabadiliko, kujenga timu imara, yote yamekwenda. Kwa hiyo mimi na imani kwamba watakwenda vile vile. Kubwa tu Hersi peke yake, kama hakuna amani kwenye nini kwa wana Yanga, kubwa zaidi ni amani na ushirikiano.